Emmanuel akamfikisha mke wake mpaka saluni kwake, ambapo alisimamisha gari, akateremka na kuzunguka upande wa pili wa gari hiyo, akamfungulia mlango wa gari mke wake, na Jeni akateremka huku anacheka na kusema, "Mume wangu bwana, sometimes unanidekeza mpaka naona aibu hadharani kama hapa." Emmanuel akamjibu, "Sasa gari haifiki ndani mke wangu, unategemea nitakufungulia mlango wa gari wapi kama sio hapa hadharani? Mara likafika gari aina ya BMW ambalo lilisimama nyuma ya gari la Emmanuel. Akateremka mwanamama aliyevalia gauni fupi na viatu virefu. Mara akaanza kusema kwa maringo, "Oh, Ima, jamani, nilikuwa nakutafuta muda mrefu nikawa sikupati." Ima ikabidi azuge kwa kujifanya na tabasamu huku akisema, "Oh, bosi, nipo sana, ni ubizi wa kazi tu umekuwa mwingi na ndio maana unioni." Jeni akamsalimia yule mama kwa kumwambia, "Shikamoo." Mwana mama yule akaonekana kushtuka na kumshangaa Jeni, kisha akamjibu, "Niko poa dia." Jeni akamshangaa mwanamama yule na kisha akamgeukia mume wake akambusu na kumkumbatia huku akimwambia, "Bye hubby." Emmanuel akamjibu, "Bye wife, have a good day and take care sweetheart." Jeni akaingia saluni. Wakati huo yule mwanamama akimwangalia kwa makini na kusema, "Oh, kumbe umeoa na huyu ndo mkeo. Hongera, una mke mzuri sana." Emmanuel akamjibu, "Sweet Pili, ni mambo gani haya kunikuta na mtu unanivamia unaanza kunisalimia ovyo ovyo?" Sweet Pili akamjibu kwa maringo, "Hey handsome, don't panic please, calm down. Kwanza ni bora leo nimekuona, kwa hiyo na mambo yangu ni heri niyamalizie hapa hapa. Ima, nakupenda." Emmanuel akamjibu, "Unanipendaje mimi wakati una mwanaume wako yule Chris? Alafu kwanza wewe si unajua fika kwamba mimi nipo na rafiki yako Madam Safina?" Sweet Pili akamjibu kwa sauti legevu, "Oh, come on Ima, wewe ni wa yule dada aliyeingia saluni. Huyu Madam Safina ni mwizi kama wezi wengine wote. Cha msingi ni kwamba yeye amekung'arisha, amekupendezesha, anakuweka mjini, vitu ambavyo hata mimi naweza kukufanyia kama ambavyo hivi ninavyomfanyia Chris." Emmanuel akamjibu, "Sitaki. Narudia kukuambia tena Sweet Pili, sitaki. Alafu kwanza mimi siwezi kushare na yule mtoto mdogo Chris. Mjini nimemkaribisha mwenyewe. Namuona tangu akiwa hana kitu mpaka leo hii anafanikiwa vile." Sweet Pili akamjibu, "Basi kama hutaki kuwa mpenzi wangu wa milele, mimi naomba uwe mpenzi wangu kwa mwezi mmoja, kisha nitakuachia uendelee na huyo madamu wako, Madam Safina. Yaani ndani ya huo mwezi mmoja tunakuwa wapenzi na nitakupatia kila kitu." Emmanuel akamjibu, "Sweet Pili, sitaki." Hapo ndipo Sweet Pili aliposema kwa hasira, "Ima, yaani unanijibu wewe mimi hivyo? Sasa ninaenda ndani kumwambia mkeo kuhusu wewe na Madam Safina." Sweet Pili akataka kuondoka kuingia saluni.
Ikabidi Ima amkamate mkono huku akimwambia, Sweet Pili, basi nimekubali huo mwezi mmoja. Sweet Pili akatabasamu na kusema, unakataa vitu vizuri wakati ni kwa faida yako. Basi nataka leo saa 10 tuonane pale Secret Hotel. Kisha Sweet Pili akaondoka kuingia saluni, na huku Emmanuel akaingia ndani ya gari lake na kuanza kuelekea ofisini kwake. Muda huo Madam Safina, Chris na Farhani wakawa wamefika saluni. Madam Safina akalipia gharama zote za kufanyiwa masaji mwili mzima, kutengeneza nywele na sura kwa watu wote watatu. Baada ya masaa matatu ndipo Madam Safina, Farhani na Chris walitoka saluni hapo wakiwa wamependeza. Farhani akiwa ameonekana kuanza kubadilika kwa kuwa ni kijana mwenye mvuto zaidi, tofauti kabisa na jinsi vile ambavyo ametoka kijijini kwao. Wakafunga safari mpaka Mlimani City, ambako waliingia kwenye maduka makubwa ya mavazi. Huku ndiko Farhani alikonunuliwa nguo pamoja na vitu mbalimbali. Alafu akaingia kwenye duka la cheni, pete na hereni. Wakanunua na pafyumu za bei kali, pia simu mpya aina ya iPhone. Farhani alionekana kufurahi baada ya kujiona sasa amebadilika na kuwa kama vijana wengine wa mjini. Hivyo alianza kumshukuru Madam Safina ambaye amelipia gharama zote za vitu alivyomnunulia, na Chris ambaye amechagua na kumtafutia kila kile ambacho alikiona kinamfaa. Sugar Mama